Kosa juu ya kosa. Na unafahamu fika kwa hiyo harufu mimi inanidhuru. Mume wangu, kwa nini umekuwa kipaumbele wa kuniathiri katika hali yangu? Naomba basi uzime.
Nizimeni. Pole. Pole pole basi. Sasa ndo nini sasa? Nini sasa?
Mungu, lakini tunafahamu kama hiyo mimi inanidhuru,
Kwa kama inakuzuru kwa mimi ndo nisivute sigara. Mbona kuna starehe zako nyingine mimi wala sikuzui.
Lakini si unafahamu kwamba moshi huo ndo unakuwa unaniletea matatizo mimi na mtoto. Au unataka uniambie siku ya daktari alivyokuwa anaongea ukuwepo?
Samahani.
Basi zima, mbona unaendelea kuvuta?
Kwa nzima wakati imeshaisha. Alafu unajua huu ni muda wa mimi kukaa kuzungumzia kuhusu mtoto wetu ajaye. Unajua kabisa mimi natamani niwe na mtoto. Na kwa wakati huu ni wakati sahihi kabisa. Kwa sababu unajua sasa hivi una kiumbe tumboni mwako. Napenda nipate mtoto wa kiume. Sasa ni muda gani wa kudiscuss kuhusu sigara?
Kama unapenda uwe na familia, uwe na watoto wako. Na kwa nini unafanya vitu ambavyo vinaweza vikanidhuru mimi ili familia hiyo isiweze kupatikana?
Siwezi kufanya kazi zangu bila kuvuta sigara. Na kazi hii ndio inaleta maendeleo baadaye kwa ajili ya mtoto wangu. Na sigara yenyewe imeshaisha. Hebu kaniletee nyingine.
Mume wangu, hebu acha roho ya kinyama kiasi hicho. Nimefanya kazi kuanzia asubuhi mpaka muda huu unapozungumza na wewe. Nimefua nguo zako pamoja na zangu. Nimeosha vyombo, nimechota maji, ndoo zote zimejaa maji. Ni mimi huyu huyu. Kiuno hapa kinaniuma. Siwezi kufanya hivyo mume wangu, nimechoka.
Haukumsikia daktari kuhusu kufanya mazoezi?
Hapana, sio mazoezi hayo yamekuwa ni too much mume wangu.
Kanichukulia sigara basi.
Nimechoka, naomba nione.
Niletee mbili.
Lakini
Kanichukulia sigara basi. Mbona unataka tubishane lakini?
Chita, unahisi Mungu amekosea kukupa huu mtihani? Kwa nini unakufuru? Muda wote tu unamwaza yeye. Hem, niambie kipi kigumu cha kufanya wewe usimsahau? Hem, jaribu kumsahau na maisha mengine yaendelee.
Unafikiri ni rahisi kusahau? Yule alikuwa ni mke wangu, alafu alikuwa na mtoto wangu tumboni.
Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Najua ni ngumu kusahau, lakini kwa hivyo unavyoendelea huwezi kuendelea kamwe. Sijui unanielewa. Ukihitaji kuendelea lazima usahau vitu vilivyopita. Lakini ukiwa unakumbuka kila siku kitu hicho kimoja, hauwezi kuendelea na huwezi kufanya vitu vizuri. Mungu hajakosea kumuondoa yeye. Huwezi jua analeta kipi kizuri zaidi ya kile kilichoondoka. Alafu kuhusu wanawake wapo wengi. Ukimpata mtu mpya sahihi kama yeye, na utapata pia mtoto mzuri sahihi kama unayemhitaji. Kwa hakuna kinachoshindikana Chita. Jaribu kumsahau. Alafu unavokaa unavuta vuta sigara kila wakati, hautibu tatizo. Unazidi kuongeza tatizo. Nadhani mwenyewe unajua madhara ya sigara. Hem, jaribu kumsahau.
Mazoea.
Najua kama zoea anakupa tabu. Lakini ukiamua unaweza. Trust me. Ukiamua unaweza. Hem, jaribu kumsahau. Sawa.
Wacha tuone.
Nafurahi kusikia hivyo. Jaribu kumsahau kwa sababu maisha yako bado yanaendelea.
Oa babu, tunakoseana heshima, unajua tunazinguana kabisa, unajua kuna feli ndugu yangu. Babu, nishakugia muda wa kutosha ndugu yangu, nishakugia muda wa kutosha mzee, unataka muda gani tena? Chita wewe sikia, nige hela yangu mwanangu. Muda kitu gani? Chita sikia nikwambie mwanangu. Kama matatizo unayo matatizo, mimi na matatizo yangu vile vile. Kwa kila mmoja na matatizo yake mzee, sawa? Mimi matatizo yako yanihusu mzee, yanihusu kwa sababu nilipogea hela yangu tulikubaliana unirudishie mapema kwa wakati mwafaka mzee. Sikia mwanangu, mimi naogea siku mbili, nishachoka, nishaogea muda wa kutosha ujue. Siku mbili mwanangu, mimi nigee hela yangu. Tusije tukaje tukaona habari kwa vitu vidogo ndugu yangu. Okay, baridi, mimi naogea siku mbili tu mwanangu, hapo sitaongeza muda zaidi hapo tutakuja kuzinguana kabisa, na nishachoka ile kiukweli. Basi baridi mwanangu.
Chita, yaani hadi macho yako yanazungumza ni namna gani jinsi unavyoona aibu.
Lakini mbona masiku kibao yameshapita juu ya hili?
Hivyo una akili kweli? Kichwa chako kina akili? Siku kupita inapelekea sisi kuweza kusahau kitu ambacho tukifanya wewe, au machungu mdogo wetu unaweza kuishi.
Kakoso, hata nyinyi mlinizuia mimi kuja makaburini, mlinizuia kuja msibani, hata kaburi la mke wangu sijui liko wapi.
Hivi wewe ni mzima kweli? Kichwa chako kina akili? Hivi kwa ujinga ambao uliofanya wewe, ni nani ambaye anaweza kukubali wewe utoke nyumbani kwenu uje kwenye mazishi ya mdogo wangu? Hujui kama kifo cha mdogo wangu umehusika katika asilimia 100 au zaidi ya 100 wewe? Eh? Chita. Chita.
Chita, najua inakuuma sana, lakini haupaswi kuwa hivi. Kwa nini unamkumbuka kila wakati? Hebu jaribu basi kumsahau.
Hivi mimi nimewakosea nini familia yake na Nuru? Au mimi nilipenda Nuru afariki? Kwa nini wananinyanyasa? Kwa nini kaka yake anapenda kunizalilisha?
Kusalilisha kivipi?
Kaka yake Nuru amenipiga leo. Tena amenipiga mbele za watu bila kosa lolote. Kwani mimi kosa langu ni nini? Kwani nilikuwa naishi na Nuru vizuri tu? Kwani nilikuwa nakaa naye nyumbani vizuri?
Chita, mimi natumaini umefanya yote kwa sababu tu hasira za mtoto wao. Wewe unajua umepoteza ndugu yao tena mikononi mwako. Lazima wawe na hasira kama binadamu. Lakini ni nini hasa chanzo cha kifo cha Nuru?
Ni ujinga wangu mimi mwenyewe. Nilimtuma Nuru sigara. Alivyoenda, baada ya dakika kama 15 nikapigiwa simu. Nuru amepata ajali. Ila sikujua ni ajali ya nini. Wala sikuambiwa chochote kuhusiana na ajali hiyo. Sikubahatika kuona mwili wake, wala sikubahatika kumzika Nuru. Sijui hata kaburi lake liko wapi Nuru. Sijui mimi.
Chita, unakubali vipi? Unakubali vipi kuto kushuhudia maiti ya mkeo? Unakubali vipi kuto kuliona kaburi la mke wako Chita? Kweli? Kwa nini sasa?
Familia, kaka yake na mama yake Nuru walikataa swala hilo. Walinitishia hadi kuniua kama nitaenda msibani. Wala nikiuliza chochote kuhusu Nuru wataniangamiza. Sijui kaburi la Nuru liko sehemu gani.
Kwa hujui mkeo kazi kwa wapi?
Sijui mimi. Sijui ni makosa ya nini.
Sikia. Hapa hakuna namna nyingine. Ni muhimu sana wewe kujua kaburi la mkeo liko wapi. Kwa sababu wewe yule ni mkeo, sio hawala. Cha kufanya wewe fanya tu juu chini uende kwa mama yake. Sasa Chita utafanya nini?
Wataniua mimi, wataniua wale.
Chita hawezi kukua. Hii ni haki yako wewe kujua kaburi la mkeo. Lazima uende ukajue kaburi la mkeo. Uende kaongea na mama yake. Kaongea na mama yake. Mimi naimani kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Sawa.
Nuru.
Nakupenda sana. Na hilo unalijua. Na huu ndo muda sahihi wa kuelekea. Amka ujiandae.
Lakini nimechoka.
Nuru,